Wanaopokea misaada kutoka Ulaya wanaaminiwa na wanaowapa. Hakuna mzungu anayeaminiwa hapo, hakuna. Kwa nini tunamwamini aliyeleta vitu mbele yetu? Kwa nini Yesu hakukaa mbinguni akatuma malaika waje kutuokoa? Arogwe, yani tukitumiwa Mikaeli au Gabrieli akaja kutuokoa, kuanzia siku hiyo mwokozi wetu nani? Mikaeli au Gabrieli. Na ndio maana anabidi aje akae na sisi mwenyewe uso kwa uso tumjue. Na ndio maana nimesema akavaa mfano wa binadamu ili aje ajitoe sadaka. Tunaona mwenzetu ameumia, ngoja tumpende sana, ametutesekea. Angemtuma Gabrieli. Kwa hiyo you must present it yourself. Acha kutuma watoto wakupelekee sadaka, nenda wewe. It's the same in the family. Kwenye familia hizi nazo zina mapepo. Wewe jiulize, mume ndiye amefanya kazi, amemaliza kazi, amefika mwisho wa kazi, anamwambia mke wake, peleka sadaka yangu kwa mchungaji. Ana kazi gani? Ana kazi gani? Kuna mikono ya mwanamke aliyokwenda kufanya kazi kule. Kwa sababu sadaka tunasema Mungu ibariki kazi ya mikono ya fulani. Swali langu, sadaka inapoletwa hapa, mume amelala nyumbani amenyosha miguu, anakula kiyoyozi na TV. Swali langu, mikono ya nani imebarikiwa? Ya mke, ya mume? Ndo yale yale sadaka unatuma kwa mke wako apeleke, unashangaa kila mwaka unaporomoka, unaporomoka. Shida ni moja, hakuna siku ulibarikiwa mikono yako. You must be careful with that. Ni mtego wa shetani wa Kristo hayo maskini. Ndio ilipoanzia hapo. Ndio maana walokole wengi maskini tu. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Na shetani anajua mkimkaribia Mungu na sadaka zenu atawainua. Hivi amefanyaje? Amewatengenezea mitandao, brother, hivi unajua sisi wachungaji ni matajiri kuliko waumini? Ukiondoa kanisa hili ambalo hatupokeagi sadaka za ajabu tu. Huwezi tutumia sadaka kwenye simu kila siku. Tutumie sadaka na nakuuliza, hiyo sadaka ni ya Mungu, ni ya kwangu ya kula? Kwa sababu unaweza ukanipa hela ya kula, sio sadaka. Sadaka ni takatifu, inaombewa kabla haijatumwa. Kabla hujaifikisha unaisemesha, unaieleza, kwa sababu sadaka inazungumza. Sasa wewe unakwenda unamtuma mtu mkeo, mama na baba wapeleke sadaka zao wote. Mama tena hawa wanawake hawa ambao hawafanyi kazi nao nasikia siku hizi wanatoa sadaka. Tutaongea kwenye kipindi kijacho. Eti mke wa mtu hana ajira, hana chochote. Mume wake ni muumini wa kanisa hili kwa mfano. Anakuja hapa mume wake anatoa zaka. Wakati anataka kutoa zaka alimpa mke wake shilingi 50,000 na yeye mke wake akanunue vitenge. Eti mume wake naye mke wake kwenye ile 50 alizopewa anatoa zaka. Kitu gani kilicholipiwa kodi alafu kikalipa kodi? Yaani zaka kwa mfano, watu wa zaka, maana yake unalipia kodi mapato yako mbele za nani? Kwenye TRA ya mbinguni. Sasa inakuwaje sadaka uliyompa mke wako na yeye ailipie zaka? Kwa lipi? Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla hujampa si ulitoa fungu la 10? Maana yake zilizobaki si ni za kwako? Si zimeshalipiwa fungu la 10? Iweje mke wako naye atoa asiyefanya kazi? Kwa sababu zaka kwa wale kwenye Agano la Kale, zaka ni zao la kazi ya mtu, si zao la zawadi ya mtu. Zaka hutolewa na wale waliofanya kazi. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yoshua sura 5 Biblia inasema mana ilikoma walipovuna wakalima wakamtolea Bwana, ndipo walipoanza kutoa. Hakuna muumini aliyetoa sadaka zake za zaka akiwa jangwani. Walitoa baada ya kulima, baada ya kuvuna. Manake nini? Hakuna mwanafunzi anayetoa zaka mpaka apate ajira. Sijui umeelewa? Hakuna mwanachuo anayetoa zaka mpaka apate ajira. Yaani wezi ni wengi tu. Wamefika tu wanachukua zaka mpaka kwenye mikopo, kwenye tutaongea kwa kina mtakaponiuliza swala la zaka na kina nani watoe. Na ndio sababu wakati mwingine hivi vitu viongelewe kweli. Watu waambiwe ukweli. Hivi wewe jiulize, mtu amekopa pesa benki milioni 10, mchungaji anakuja juu, toa zaka. Yaani milioni 10 atoe milioni. Alafu alikuwa amekopa milioni 10 kwa ajili ya biashara. Hivi nani atarudisha hizo milioni 1? Kumbuka hiyo milioni 10 aliyokopa ina riba nyuma yake. Na riba kibiblia ni dhambi. Sijui umeelewa? Sasa unatafuta wanaziibaga kwenda wapi? Ndio maana hivi vitu vinatakiwa visemwe vizuri. Kwenye mazungumzo yanayokuja ya kitabu kile cha uponyaji kwa njia ya vitu, niliongea nikawaeleza kununua maji makanisani, kununua asari, kununua mafuta kwa mgongo wa sadaka ni uongo, ile ni biashara. Tanzania wapitishe sheria ya kuwalipisha kodi hawa wauza maji.
Na wauza mafuta. Ile ni biashara jamani, wawape mashine ya TRA. Wawape, ni wizi tu, sio sadaka zile. Na ndio maana wana hivi, wewe ule wizi tu mzuri tu. Mimi kwa leo nikomee hapo, tutaendelea.
Lakini kabla hujamaliza, umezungumza kuhusu habari ya wanafunzi kwamba wanapokuwa wamepokea pesa hawaruhusiwi kutoa zaka. Lakini itawezekanaje? Kwa sababu pesa wanakuwa wamepata nyingi, labda amepokea bumu 500,000, sana yake ya kumtolea Mungu.
Ipi?
Sasa hiyo pesa nayo kama itapo si pesa.
500,000 ni nini hiyo bumu unayosema? Imetoka wapi?
Sasa ameipokea kutoka huko ilikotoka.
Wapi?
Serikali sio kama
Kawaulize huyu amemaliza chuo juzi, na mfahamu vizuri huyu. Una mkopo, una mkopo.
Nina mkopo.
Usije ukatoa bumu, ukaitoa sadaka bumu, ukisema ni sadaka. Ule ni mkopo na una riba. Na serikali nataka niiambie ipitishe. Niliwahi kuwasema hapa, niliwahi kuambia serikali hii waniite ni washauri. Hawa wanafunzi tunaowapa mikopo yetu hawa, wakimaliza shule wanakuwa wachungaji kama huyu. Hebu nikuulize swali. Kwa mfano huyu atakuja kuajiriwa na nani? Nimemwambia Mungu. Kwa uzuri huyu ni mchungaji kanisani kwetu. Huyu atazilipa. Na nilikuwa nataka nikwambie unipigie toto, nije nikutane na mwenyekiti na nani wa TCU. Mwambie inaitwaje? Wanaokopesha wanaitwaje kwenu? Bodi ya mikopo inaitwaje? Bodi ya mikopo. Si utaje jina kwa kifupi? Ili nikupeleke mwenyewe, kwa sababu kuna wizi wanatuibia hawa wanafunzi. Hawa wanafunzi inabidi wasilipe kodi. Yaani wakiwa chuo hakuna mwanafunzi anayetakiwa kutoa sadaka isipokuwa yule ambaye akiwa chuoni akaajiriwa kufanya internship, akiwa chuoni ukampa zawadi we milioni 2, akaona mshukuru Mungu kwa sadaka ya shukurani kwa kupewa milioni 100,000. Sio zaka. Akipewa, ndio maana wanabeba mimba hao watoto. Ndio maana wanaacha shule. Yaani wewe fikiria, amepewa mkopo wa bodi ya mikopo milioni 1 ya kumpeleka mpaka mwezi wa 5. Anakutana mchungaji mwizi. Mchungaji mwizi.
mwizi.
Yaani hapa wanafunzi tena hii wapelekee vyuoni hii inayofundisha hii. Nataka nije niende redioni. Wanafunzi hawa nao wanapitia magumu. Anapewa boom ya 500,000 itakayomtembeza mpaka mwisho wa mwezi. Yaani semester iishe. Ana miezi miwili. Haya, miezi miwili anapewa 500,000, atembee mpaka mwisho. Kuna stationery, kuna kodi ya nyumba, kuna kulipa sijui nini. Anachukua 200,000 eti anapeleka zaka. Halafu zinaisha. Sasa zikiisha utakuwa mawe. Serikali ilikukopesha ule hizo. Wewe unapeleka kanisani. Mchungaji na mke wake wanavaa suti na wanakuwa na mahipsi vizuri tu. Sasa cha ajabu kinatokea niki? Mwanafunzi yule hana pakula, hana pakulala, atapewa mimba tu. Na ni mlokole. Asipopewa mimba atakuwa muongo, na uongo ni dhambi. Atabidi apige nyumbani simu, mama unajua niliibiwa. Liongo tayari. Na uongo ni nini? Ni dhambi. Na ndio sababu nasemaga kwa wanafunzi, kuwa makini na pocket money, kuwa makini na nini. Kuna watu wanaitwa, kuna vyama hivi vinaitwa Kasfeta, vinaitwa nini. Wanafunzi, kama mnataka pesa za kutumia kwenye Kasfeta, tuelezeni wazazi kwamba jamani, baba ninarudi shule, lakini kwenye chama chetu cha Wakristo shuleni huko vyuoni tunahitaji mchango wa 200,000 tuwape. Sio kwamba tunawapa kodi za nyumba, tunawapatia. Mnaenda mnachukua hizo hizo, mnakuja kwenda nywele zimenyonyoka, hamwezi kwenda saruni, mnakuwa wahunihuni kwa sababu mlizitumia kwenye vyama vyenu. Kuweni wa kweli watoto. Mnapotoka huku kwetu makanisani, tuambieni Kasfeta tunahitaji milioni tuwapatie, kuliko kwenda mkatumia kodi zetu mkatumia. Na mjue hii mikopo mnayopewa hii ni hela zetu. Najua mimi nakatwa kodi kila siku. Siku hizi kuna natozo kwenye simu zangu, nikituma milioni wanakata, wanakata waje wawasomeshe ninyi, alafu ninyi mkizipata mnazitumia vibaya, mnakuja tena kuniomba hela. Ninyi acheni, subirini, mkipata ajira muanze kumtolea Mungu sadaka na zaka. Bumu ni ya shule, sio ya sadaka. Kamuulize waziri wa fedha kwamba zile zimetengwa kwa ajili ya sadaka ya shule.
Lakini hapo hapo kwenye swala la mikopo, tumekuwa tukiona mara nyingi makanisani, hata watu wa nje wanaochukua mikopo wamekuwa wakishapokea ile mikopo, kabla hajaanza kutumia ile hela, mnawaambia mtoe zaka kwanza, mtolee Mungu ili mtakapokwenda kwenye biashara zenu mikopo na nili biashara zenu zikubalike.
Sasa imekuwa inatokea kwamba wanapokuwa wamekwisha kuleta sadaka, mikopo huwa inashuka, wanashindwa kurejesha, na wanakuja kwenu wachungaji muwaombee. Huwa mnaamini mwawasaidia hapo?
Sijawahi ombea mwenye mkopo mjinga. Niliwaambia jana juzi kwenye kipindi chetu, niwaambia kuna vitu vitatu kanisani. Kuna mapepo mangapi? La kwanza linaitwaje? Umaskini. La pili ujinga. La tatu maradhi. Sasa shida kanisa lina pepo la ujinga kuliko umaskini. Kwa sababu mtu kishakuwa mjinga, unajua ulokole huu nao ni kama una mapepo. Hivi mimi nawauliza ninyi warokole, ninyi watu, Bwana asifiwe. Hivi ninyi mkiokoka na akili zinakufa eh? Yaani wewe hujui kwamba huu ni mkopo wa watu, niliula kwenye nguo. Sasa unaombewa na mchungaji sitoke wapi? Wewe uliwahi kuona mbingu zinadondosha hela? Acha ujinga, nenda kafanye kazi. Ukipewa mkopo tafuta mkopo, tafuta, fanya biashara. Ukimaliza biashara kamshukuru Mungu ulioipata kwenye mkopo. Umesharejesha rejesho la watu, umesharudia kila kitu. Mke wangu mimi yuko kwenye vikoba vya wanawake hawa. Alifanya utaratibu na mikoba vyao hayo. Sasa wakaanza kumdai. Sasa akaanza kuniambia nimekata mshahara, nimekata mtaji. Umekwenda wapi? Kumbe alinunua nyama kwa 20,000. Hajui 20,000 aliyonunua nyama ile hairudi. Ilitakiwa kwanza izalishwe faida ya 20,000 ndio inunue nini? Nyama. Acheni kudanganya watu. Hakuna maombi yanayolipa mkopo. Kazi ya kulipa mkopo ipo. Hakuna maombi yanalipa mkopo. Maombi ni nguvu inayoweza kukupa uwezo wa kupata pa kufanya kazi, ila kazi utaifanya wewe na mkopo utalipa wewe. Usitoe sadaka mkopo. Mkopo watauza nyumba na mchungaji atakuwa kwenye nyumba yako. Wala hata ukaribishwe wale kanisani, usijaribu. Mkopo wowote. Mimi hapa kanisani hakuna anayetaka sadaka mkopo. Usilete hapa. Kale mwenyewe na watoto wako. Niliwahi kuambia hivi, sadaka ni hiari ya mtu. Wewe watu wameibiwa huku makanisani. Tumshukuru Mungu, sauti ya shangwe hatufanye hivyo. Lakini nitakuja kusema baadaye madhara ya kutokuwa na akili zako unapokuwa kanisani. Ukienda kanisani enda na kichwa. Nenda na kichwa. Mungu sio mpuuzi aliyekupa akili. Alikupa akili uitumie, sio uitegemee. Sasa tumia akili yako. Hata kwenye sadaka usiende na kichwa ukakiacha nyumbani ukaenda